Kupitia Insta story ya msanii Diamond Platnumz, amewashtua mashabiki zake baada ya kushare video ikimuonesha aliyekuwa ex girlfriend wa msanii Harmonize Poshy Queen akionekana kwenye video hii ambayo nitazama sasa hivi hapo kwenye video na kuwekea hapo. Poshy anaonekana anacheza ngoma ya Diamond SHUU akiwa na kaka yake Diamond Romy Jons, RJ the DJ, wengi tunamuita kama hivyo. Sasa nimekuwa natazama kwenye baadhi ya mitandao watu zile ambavyo wana comment kuhusiana na hiki ambacho Poshy alikuwa anacheza kwenye ile ngoma. Namna ukiangalia comment za watu unaona kabisa ni namna gani ambavyo kuna watu ambao wengine labda wamependa na wengine pia hawajapenda. Sasa Diamond mwenyewe hajaandika kitu chochote baada ya kuposti hiyo video kwa maana ya Poshy Queen akiwa anacheza ngoma ya SHUU, na hakuna reaction yoyote ambayo ameameza labda kuandika ama kufanya chochote, hakuna alichokifanya Diamond. Kwa hiyo ameshare tu hiyo video na kama vibe, sijui ni kwa sababu gani Diamond ameanza kuipromote pia ngoma yake ya SHUU. Ilikuwa ni hivi karibuni Diamond alikuwa muone kabisa akipromote SHUU, lakini this time nimeona akishare baadhi pia ya video, nimeona pia ameshare picha ya mchezaji kutokea huko Ufaransa na baadhi ya vitu vingine tofauti tofauti kwenye ngoma zake ambazo Diamond alishawahi kuzifanya. Lakini kubwa ni hicho ambacho watu labda wanajiuliza kwa nini Diamond ameamua kufanya kitu kama hichi. Before kwa ukimwona Diamond labda anaposti ex labda wa Alikiba au wa nani wa Harmonize, Diamond hivi vitu ilikuwa sio, wakati mwingine amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye havifanyi kabisa yani. Lakini this time for the first time kabisa namuona Diamond ameshare hiyo video ya Poshy Queen akiwa anacheza ngoma yake ya SHUU. Mimi nataka nikusomee baadhi ya comment hapa na wewe uniambie pia una maoni gani kwenye hili, kwa sababu mwisho wa siku ndo mambo yenyewe hayo. Cox Dawaya kwenye hii post ameandika kwamba mbona Romy anacheza kwa mbali au betri halipeleki moto vizuri. Mwingine ameandika ukiona mwanaume wa dizi mkajenga mheshimu sana, huyu dada ni Poshy Queen. Ameuliza hivyo. Mwingine ameandika Romy, okay, ukiwa kijana na unafanya ibada aisee, uko na kazi kubwa sana, maana mjini kama hawa wako kwa ajili ya kukutoa kwenye reli basi. Maanisha kwamba watu kama warembo kama kina Poshy basi kujenga sometime kuwa ni kipengele kigumu sana kwa kijana ambaye yuko da. Mwingine ameandika pesa hii da na itafuta nikiwa na maumivu makali sana. Sijajua anamaanisha nini mshikaji wetu. Mambo ya mjini. Haya, mwingine ameandika Romy amefichwa na mzigo. Bombo Kla tumeikuta kwa story ya Simba. Ni maoni baadhi hata ambao wameandika hivyo. Mwingine ameandika kipindi ndio naanza kuingia disco, basi ikitokea nimecheza na dem na kuwa simsogelei kabisa kumgusa, maana nilikuwa najijua kwenye muda wote fulani fulani, si ndio? Naambia pia naona maoni gani kwenye hili hapa, na unadhani hichi ambacho Diamond amekishare unadhani ina maana gani hasa? Lakini sioni kama ni kwamba labda amefanya kumuumiza mtu, bali labda tu ni katika kupromote ngoma zake na vitu vingine kama hizo, ya hivyo tu. Sioni kama ni ku take personal, kwa sababu ukiangalia hata Harmonize mwenyewe na Poshy imekuwa ni muda mrefu sana kuona wana have fun na vitu vingine kama hata Harmonize pia amekuwa akionekana kushare baadhi ya mfano labda Tanasha akiwa anaimba nyimbo yake amekuwa akishare pia. Ni vitu fulani hivi ambavyo sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida kwenye industry. Niambie pia naona maoni gani kwenye hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.